E bwana, vita ya kimziki baina ya wasanii ni vita ambayo ipo mwanzo mwisho na ipo katika bara zima hili la Afrika. Tunawazi kabisa katika nchi hii ya Tanzania kumekuwa na vita kubwa baina ya wasanii hawa wakubwa watatu, yani Alikiba, Harmonize na Diamondplatnumz. Lakini tunaona wazi kabisa kwamba hata nchi zile za Afrika Magharibi, nazungumzia nchi zile za Nigeria na Ghana, kumekuwa na vita kubwa kwa baadhi ya wasanii wanaotoka katika nchi hizo za Afrika Magharibi. Tukumbuke tu kwamba kuna ugomvi unaendelea katika mitandao ya kijamii, hasa katika ugomvi huu mkubwa kwelikweli baina ya wasanii hawa wakubwa kutoka pale nchi zile za Afrika Magharibi, nazungumzia nchi ile ya nchini Nigeria na nchi ile ya Ghana. Tunafahamu kwamba msanii mkubwa wa nchini Nigeria, nazungumzia BURNA BOY na mtu mzima SHATAWALLE kutoka nchini Ghana, wamekuwa katika ugomvi mkubwa kwelikweli mwaka ule 2021. Tunawazi kabisa kwamba hata bifu hilo lao limeingia katika mwaka mpya kabisa, mwaka 2022, mwaka huu mpya kabisa. Bwana, siku ya leo kuna habari ya moto kwelikweli, na hii ni habari ambayo inaenda kuhusisha watu watatu. Nenda kumzungumzia hapa mtu mzima SHATAWALLE kutoka nchini Ghana, na pia tunaenda kumzungumzia BURNA BOY ama African Giant kutoka nchini Nigeria, na nitamgusia kidogo nguli wa mziki wa Bongo Flava, namzungumzia hapa mtu mzima Harmonize kutoka mbuga ya Chitoholi Mtwara, kwenye lebo yake ile ya Konde Gang. Bwana, mtu kaka mtu mjomba aje aone kile kitu ambacho unakiona, kile kitu ambacho unakisikia kutoka kwenye channel pendwa ya East Vines. Bwana, hii ni habari ya moto kwelikweli, na nikukumbushe tu na nikikuwazi kwamba ugomvi wa Harmonize na Diamondplatnumz uko katika namba moja katika nchi ya Tanzania, na tunawazi kabisa kwamba hata ugomvi mkubwa barani Afrika katika wasanii basi ni moja kati ya ugomvi ule wa SHATAWALLE na BURNA BOY ama African Giant kutoka pale nchini Nigeria. Nikukumbushe tu na kikwazi kwa wale ambao wasiokuwa wanafahamu kwamba ugomvi wa SHATAWALLE na BURNA BOY umekuwa ni ugomvi ambao umekuwa ukiexist kwa muda mrefu sana katika mwaka ule 2021, na umekuwa ni ugomvi kati yao baina ya wasanii wakubwa kwelikweli nchini Ghana na nchini Nigeria. Lakini tunawazi kabisa kwamba SHATAWALLE ndiye mkorofi ama ndiye mwanzilishi wa ugomvi huu kati yake yeye na mtu mzima BURNA BOY, na sababu ya ugomvi ni kuonyesha wazi kabisa kwamba wasanii wa nchini Nigeria wamekuwa wakiwabeza wasanii wa nchini nyingine, yani nchi zile za Afrika Magharibi, nazungumzia nchi ile ya Ghana, kwamba ni wasanii ambao wako loko na ni wasanii ambao hawafanikiwi katika game hili la muziki katika nchi zao hizo za Afrika Magharibi na katika nchi yao hilo ya Ghana. Tunawazi kabisa kwamba SHATAWALLE usemi huo umekuwa ukimuuma sana, hivyo basi game hilo la muziki katika upande wake wa Ghana umekuwa ni gumu kwelikweli, na hivyo tunawazi kabisa kwamba SHATAWALLE amekuwa akimwataki mara kwa mara BURNA BOY, na BURNA BOY amekuwa akijibu shutuma hizo nyingi kwelikweli katika mitandao ya kijamii kati yake yeye na mtu mzima SHATAWALLE kutoka pale nchini Ghana. Bwana, siku ya leo tunaenda kuzungumzia kitu ambacho amekifanya Harmonize kuhusu ugomvi huu wa watu hao wawili, manguli hao wa muziki kutoka pale nchini Nigeria na nchini Ghana. Kumbuke tu kwamba ugomvi huu umekuwa ni wa moto kwelikweli, na siku ya jana tunawazi kabisa kwamba BURNA BOY ameweza kuweka wazi na kusema kwamba yeye yuko tayari kabisa kupigana na kupanda ulingoni na SHATAWALLE. SHATAWALLE kama akiwa tayari, basi BURNA BOY yuko tayari kabisa kupanda ulingoni na kuuma pambano naye na huyo SHATAWALLE kutoka nchini pale Ghana. Nitakusomea ujumbe ambao aweza kuandika siku ya leo BURNA BOY katika mtandao wake ule wa Instagram, katika page yake ile ya Instagram. Ukienda pita katika mistari ile ya Insta story ya BURNA BOY unaweza kukuta ujumbe huu ambao ameweza kuandika siku ya leo. Ujumbe ameandika kwa lugha ya Kiingereza, ila nitajaribu kutafsiri ili mradi tuweze kuwaelewana watu wote kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha fasaha kabisa ya nchini Tanzania. Ameandika hivi kwa lugha ya Kiingereza, ameandika I'm sorry everyone, I don't do this type of shit. Fighting a pig will only leave you dead. The pig is due to die. I didn't let you this pig get to me, but I promise this is the last time I will ever allow myself to stop this level. I sincerely apologize to everyone. I will not be seeing social media at all this year. I'm out. See you in real life. Huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika ameenda kuandika BURNA BOY na umeenda moja kwa moja kwa SHATAWALLE. Naenda kutafsiri hapa kwa lugha ya Kiswahili akimaanisha kwamba samani kila mmoja, sijafanya aina ya ujinga kama huu kupigana na nguruwe. Mtaacha huu uchafu ama nguruwe huyu anatumika kwenye uchafu.
na nitaacha huyu nguruwe anitafute. Lakini naahidi mimi huu wakati ni wakati wa mwisho, sitaruhusu tena kushindana na level kama hii. Ningependa kumwomba msamaha kila mmoja ama kila mtu, sitaonekana tena kwenye mitandao ya kijamii mwaka huu. Nishatoka, nitakuona kwenye maisha halisi. Huu ukiangalia kwa makini utagundua kwamba hapa nguruwe ni Shatta Wale, na ujumbe huu umeenda kwa Shatta Wale. Hivyo basi anamwambia Shatta Wale kwamba hatamuona tena kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo basi ugomvi wake atahamishia kwenye maisha halisi kabisa ya kimtahani. Hivyo basi Shatta Wale akae tayari kupambana na mtu mzima Burna Boy kutoka pale nchini Nigeria na maisha yake haya halisi, na hata tena vijembe vikiendelea katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram na upande ule wa Twitter. Hivyo basi ugomvi wao utahamia katika maisha halisi kabisa ya nchini Nigeria na nchini Ghana. Bwana, ukiangalia kwa makini unagundua kwamba ujumbe huu Burna Boy ameandika kwa machungu kweli kweli, naonyesha wazi kabisa kwamba amekuwa na hasira nyingi sana kwa Shatta Wale kutoka pale nchini Ghana. Naonyesha wazi kabisa kwamba mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli katika upande wake wa Burna Boy na Shatta Wale. Lakini ukiangalia katika nchi hii Tanzania, mtu mzima hapa namzungumzia hapa mtu mzima Harmonize ama Konde Boy ametoa ya moyoni kuhusu ugomvi huu mkubwa kweli kweli unaendelea katika mitandao ya kijamii hasa kati ya Burna Boy na Shatta Wale. Burna Boy ameweza kuandika hivi: ningependa mwaka huu uanze kwa amani katika wanamuziki wote wa Afrika. Ukiangalia ujumbe huu unagundua kwamba amelenga kitu gani? Amelenga kitu kwamba amelenga moja kwa moja ugomvi huu wa Shatta Wale na mtu mzima Burna Boy kutoka pale nchini Nigeria, kwamba wanamuziki wote wa nchini hizi za Afrika ama bara hili la Afrika wawe na amani kwelikweli katika mwaka huu unaanza mpya kabisa mwaka 2022, na tofauti zao zote ziweze kuisha katika mwaka huu 2021 na uweze kuanza mwaka huu mpya 2022 kwa amani kabisa katika wanamuziki wote ambao wanapatikana katika nchi hizi za Afrika. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Burna Boy, Harmonize na Shatta Wale. Je, tuone kwamba Harmonize usemi wake huo ama maneno yake hayo yatafuatwa na wasanii wote wa Afrika ama ndio itakuwaje kwa baadhi ya wasanii kutoka hapa nchini hizi za Afrika? Na tunawazi kabisa kwamba Shatta Wale yuko tayari kabisa kupambana na Burna Boy na Burna Boy yuko tayari kabisa kupambana na Shatta Wale katika maisha halisi. Bwana, ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili, tuambie wewe unadhani ni sahihi kwa Harmonize kuingilia ugomvi mkubwa kwelikweli wa wasanii wakubwa wa barani Afrika kati ya Burna Boy na Shatta Wale ama sio sahihi? Na pia vile vile hakikisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.